Wanajifungua kabla ama wakati ambapo wanaendelea na mtihani wao wa KCPE. Na ili kuweza kupata tathmini zaidi tunaungana na mwanahabari mwenzetu Asha Bekidusa kutoka kaunti ya Mombasa. Bekidusa, hujambo? Nadhani kuwa utakuwa unazungumza na mtaalam wa masuala ya kisaikolojia. Labda naweza kutueleza tu wale ambao wanajifungua na wanaendelea na mtihani, je, watakuwa katika hali sawa ya kuweza kupata matokeo mazuri wakilinganishwa na wenzao ambao bado wako darasani?
Na Mashirima, shukran sana pamoja na Rashid. Bila shaka kama ulivyosema itakuwa nazungumza na Daktari Edwin Mwinga tu kuhusiana na swala hilo, manake hata ile Wizara ya Elimu imeweza kuelezea wasiwasi wao kuhusiana kwamba visa hivi vimeweza kuongezeka hapa katika kaunti ya Mombasa. Ni kisa kimoja tu tumesema kimeweza kiripotiwa cha msichana kutoka shule ya msingi ya Longo eneo la Likoni. Kuna kaunti jirani ambayo ya Kwale kufikia sasa imeweza kuripoti visa viwili, ambapo Mashirima, kwa kweli ni swala ambalo linaweza kuhuzunisha, lakini hata tujiunge na Dr. Mwinga tu aweze kutueleza, je, haya maswala endapo mtu anaweza kujifungua, maanake utakumbuka kwamba Mashirima, kwa kawaida mwanamke akiweza kujifungua hata anapokuwa kazini anapewa kama miezi 3 ya mapumziko ndo ili aweze kumshughulikia mtoto, na huwa unaambiwa hatakani kuwa na pressure aina yoyote. Kwa hivyo acha tumuulize tu daktari mtaalamu wa masuala ya afya ya akili Dr. Mwinga tu. Je, daktari, pengine tukianza, je, hawa wanafunzi ambao wanafanya mitihani wanaweza kuathirika kwamba ameweza kujifungua na hapo hapo unapata mtu alijifungua usiku na asubuhi anatakana aendelee na mtihani wake?
Asante sana. Nafikiri ile jambo ambalo nazungumzia ni tungeliita janga, kwa sababu miaka ya haimruhusu yule msichana awe amejifungua sahihi. Kweli kimwili ako tayari kuzaa, lakini kiafya yake ya akili, kimaumbile yake, vitu vingi haviko sawasawa. Na ikiwa kwanza ile kushika mimba tayari lazima ilikuwa ni changamoto, kwa sababu kunakuwa na stress kati yake na wazazi, yeye na shule. Na nafikiri hata saa ile anapokuwa na ile mimba anapoendelea, ile masomo yake hapo huwa imetatizika sana, kwa sababu hana concentration tena, hana imani tena, hana raha tena, na mimba yenyewe inachangia pia akose raha. Sasa akijifungua tena, utakuta kuna saikolojia fulani inatendeka hapo. Tunajua hata kuna kina mama wengi ambao wacha watoto, watu wazima, wakijifungua akili yao inapotea, wanapata depression, wanapata anxiety, na sasa huyu ni mtoto. Kwa hivyo hizi vitu zote ziko ndani ya huyu mtoto, na kweli kufanya mtihani atafanya kwa sababu ni lazima, lakini kiukweli hapaswi, manake hayuko katika hali ya sawasawa kiakili.
Kwa hivyo sawa sawa inafaa iwe vipi baada ya mtu kujifungua? Je, aendelee ama anafaa iwe vipi yani?
Sasa hapo ndio nikasema ni changamoto, manake asipoendelea pia atakosa ule mtihani. Nafikiri angejaribu kufanya ule mtihani, lakini mpaka awe na ile tunaita psychosocial support, mpaka iwe kuna watu badala ya kumuuliza maswali watampatia encouragement. Na ile wakati ule anataka sana support ya jamii, support ya kila mtu, kwa sababu sasa akipita ule mtihani itakuwa sasa mpaka mwaka mwingine, na huo mwaka mwingine pia hatuna hakika kuwa atashika mimba tena. Kwa hivyo nafikiri sasa hapa sisi tuko katika njia panda, inatubidi yule mtoto asimame, fanye ule mtihani, lakini tukijua matokeo yake yanaweza kuwa mabaya, yanaweza kuwa mazuri, na tutamfanyaje yule mtoto baadaye.
Na je, pengine ni sasa tunaona visa vingi, je, ni ule wasiwasi kwamba mtu anajua nenda fanya mtihani wa kitaifa, kwa hivyo anashikwa na wasiwasi mpaka pengine anashikwa na uchungu na anaweza kwenda kujifungua?
Nafikiri jambo la kuzungumzia si hilo la kuzaa. Jambo la kuzungumzia ni kwa nini alishika mimba. Changamoto gani ilifanya mtoto mdogo aina hiyo anashiriki tabia za kiutu uzima.
Na hapo ndipo sasa sisi tungekuwa tunajiuliza kitu gani kinakoseka katika shule, katika jamii, katika malezi. Na mpaka ikafikia zamani, wewe na mimi wajua tulisoma tu, hatukujua mambo ya sherehe na nini, lakini siku hizi hakuna nafasi ya mzazi kukaa na mtoto wake. Yule anaelea mtoto siku hizi ni internet. Watoto wanafundishwa na tabia zote hizo wanazisoma kwa internet na TV na hizi soap operas. Sasa nafikiri jambo la kuzungumzia hapa hasa Kenya, tutafanyaje ili tusipoteze watoto? Maanake hawa watoto, ukumbuke, yule si mtoto. Mi kwangu mimi nikiona mtoto sioni mtoto, naona mtu mzima wa kesho. Kwa hivyo tukimpoteza yule mtoto sahizi au kitabia au kimwili, kesho pia tushapoteza yule mtu. Kwa hivyo nafikiria mafunzo ndio inatakikana hasa kwa wazazi. Mzazi akifundishika vizuri ataweza kufundisha mtoto wake, na sio wazazi tu, ni kila mahali, ni kanisa, ni misikiti. Tujue sasa tuna jukumu, tumeacha jukumu la kutafuta pesa, eh? Tuwe tuna jukumu la kulea watoto. Hawa ni watoto wamekosa malezi.
Na kwa uchache tu daktari, naona una kitabu hapo, pengine utuelezee tu kwa kifupi kama sekunde 30. Naona inazungumza masuala ya afya, pengine ni nini?
Asante Bekidusa, kwa sababu ya kuwa ninapenda hili jambo sana na najua kuna uchache wa maelezo, nimeandika kitabu kinaitwa Mental Health Basics. Okay? Hiki kitabu ni kitabu kidogo ambacho mtu yoyote anaweza kusoma. Hakikuandikwa kwa watu waliosoma sana, watu wa kawaida. Kinaelezea maisha, japokuwa tunasema mental health, lakini mental health si wazimu, si kuwa na depression, lakini mental health ni maisha. Na hapa kuna mahali inaelezea hasa yule mtoto anavyokuwa mpaka akibalehe, mpaka akiwa mtu mzima, tabia zake, hisia zake. Na ukijua hisia hizi utaweza na wewe kama mzazi kumwelewa na kumsaidia na kumwonyesha hata mambo ya madawa ya kulevya tumezungumzia hapa, na vile mtu pia anaweza kuwa na maisha mazuri, na hata mambo ya kula chakula kizuri na kadhalika. Kwa hivyo ningewaomba mjaribu kupata kitabu, hata wewe.
Naam, shukran sana daktari. Na bila shaka Rashid, kama ulivyoweza kusikia kutoka kwa Dr. Mwinga, bila shaka akizungumza tu akisema kwamba tatizo si kwamba linaanza pale wanafunzi sahihi wanapojifungua, lakini tatizo linaanza, je, ni wapi tumekosea kama jamii mpaka wanafunzi hasa wa kike wakaanza kuweza kushika ujauzito na wanaweza kujifungua kwa wakati huu. Bila shaka itakuwa ni swala ambalo itabidi lijadiliwe katika jamii, manake ni swala ambalo limeweza kutia wasiwasi mkubwa hasa wakati huu kwamba ni watoto ambao wengi wao wana chini ya umri wa miaka 15, lakini ni masuala ya kuweza kutatiza akili. Kufikia hapo itakuwa narudi kwako studio Rashid.